Mwanadamu katika miongoni mwa maumbile aliyopewa ameumbwa na choyo. Choyo. Aya inasemaje? Wa uhdiratil anfusu shuha, wa uhdiratil anfusu, na nafsi zimeumbiwa choyo. Yani sote unaona tumekaa hapa kuanzia huku kushoto kuzunguka mzunguko ule mpaka kulia mpaka nimekuja hapa mimi hapa. Upande wa mgao hatupendi kugawana sawa sawa. Na siku zote mwanadamu ameumbwa kupenda kujitanguliza yeye katika mazuri. Hakuna mwanadamu anayependa kujiingiza au kujitanguliza na mwenziwe katika mabaya. Na kuja na mfano mwingine. Hivi katika sisi hapa nani anapenda kuamka asubuhi anaumwa? Kwamba da leo bwana nikiamka naumwa leo mambo lele lele. Inawezekana kuumwa uelewi sana. Nani katika sisi anapenda kuamka asubuhi hana hela? Kwamba leo nikiamka mimi maskini nitafurahi kweli? Sisi tumeumbwa hivyo. Wewe unapenda kuyasikia hayo kwa mwenzio tu kwamba fulani hana hela, fulani kaharibikiwa, lakini wewe upendi kujivutia hayo. Ndio hichi anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anapiga mfano baina ya wao na washirika huko. Ndio anasema daraba lakum mathalan, amekupigieni mfano min anfusikum, katika nafsi zenu. Hal lakum mimma malakat aymanikum min shurakaa ma razaqnakum fa antum fihi sawa'u. Je, mna nyinyi katika vile vinavyomilikiwa na mikono yenu ya kulia, ndio mali hizo, katika vile tulivyowaruzuku, je, nyinyi mko sawasawa na wale mnaoshirikiana nao? Anasema Mwenyezi Mungu hapana, si kweli. Kwa sababu gani? Takhafunahum kakhifatikum anfusakum, mnawaogopa kama mnavyoogopana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.